Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ, kama ilivyo ada katika chaneli yako bora kabisa ya Big Talent TZ imekuwa ikikuletea vitu mbalimbali kutoka hapa katika chaneli yako, na leo of course kuna kitu ambacho nimekuandalia mtazamaji wangu, na nadhani utafurahia kupitia kitu ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Host wa kipindi chako anaitwa Salum, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu White ukipenda. Endelea kuwa karibu na Big Talent TZ kwa kuendelea kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza ukacomment chochote kupitia video hii ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Leo hii nimekuandalia maelekezo ya app ambayo inaweza ikakusaidia kutengeneza mpaka shilingi 50,000 kwa siku moja. Ni app gani hii na inafanya kazi kwa namna gani ili iweze kutengenezea kiasi hiki cha pesa? So endelea kuwa karibu ili ujifunze mwanzo mpaka mwisho. App hizi zipo za aina tofauti tofauti, nimeona nianze na hii, na katika mtiririko wa videos ambazo zinakuja hapo mbele nitaendelea kuelekeza app zingine zinazofuata. Endelea kuwa karibu na Big Talent TZ ili usipitwe na kila kitu ambacho kinatoka hapa Big Talent TZ. Labda mtazamaji wangu, nianze kwa kukuuliza swali. Umeshawahi kubonyeza linki ambayo umepewa na mtu yoyote maybe, au umeikuta sehemu ambayo ile linki inaelekeza kitu fulani, na then baada ya kubonyeza ile linki ikakupeleka kwenye tangazo kabla ya kukupeleka sehemu ambayo ulipanga upelekwe? Na hii ni njia ambayo app hii inafanya kazi, na yule mtu ambaye ameweka ile linki anapata manufaa kupitia wewe ambaye umebonyeza ile linki. Linki hiyo itakupeleka kwenye tangazo, na baada ya kuingia kwenye hilo tangazo itaanza kucount, itaanza kuhesabu kuanzia 3 mpaka 1. Itahesabu 3, litakuja tangazo la kwanza, itashuka 2, litakuja tangazo lingine na itashuka 1, ambako ndipo itakuja neno next ili kukupeleka wewe katika sehemu ambayo linki hiyo ilipaswa wewe ikupeleke, lakini baada ya kuwa tayari umeshaangalia lile tangazo. Njia hii ya kutengeneza pesa kupitia app za namna hii zimekuwa zikitumika zaidi na watu ambao walianza kutumia hii mitandao, hususan wa nchi za ng'ambo, nikimaanisha Wahindi. Utakapokuwa umebonyeza linki ambayo ameiweka Muhindi, lazima tu utakuta tangazo ndani yake na then ikupeleke katika sehemu ambayo wewe ulipanga ikupeleke. So kuna percent ambayo inaingia katika akaunti zao kupitia app ya namna hii. Tuanze na jinsi ya kuipata na kusign up na kuanza kutengeneza pesa kupitia app hii. Kitu cha kwanza, app hii inapatikana Play Store. Kama baada ya kuisearch app hii na kuiona, lakini Play Store itakuandikia your device isn't compatible with this version, unaweza kuipata app hii kupitia Google. Utaisearch na then itatokea. Au unaweza vile vile ukatembelea videos ambazo nimeziweka hapa Big Talent TZ ili kuondoa tatizo la your device isn't compatible with this version katika Play Store yako. Jina la app hii inaitwa AdFly. Baada ya kuwa tayari umesha search AdFly, itakuja na utainstall katika simu yako, uta sign up, utaweka password yako pamoja na email. Kwa kuwa pesa utazipata kupitia matangazo katika app hii, unachotakiwa uwe na social media accounts. Mfano uwe na Facebook account, uwe na Instagram account, uwe na Twitter account, uwe na YouTube account. Unaweza ukawa na mtandao mmoja kati ya hii na ukaendelea kufanya utengenezaji wa pesa kupitia app hii ya AdFly. Halikadhalika uwe na kitu ambacho unadili nacho, mfano udaku, au unaweza ukawa unadili na umbea, unaweza ukawa unadili na stories, michezo na vingine vingi. Tuone sasa jinsi ya kufanya kazi na app hii ya AdFly ili kutengeneza pesa. Utaenda katika ile app ambayo imeandikwa AdFly kama unavyoweza kuiona hapo, utaitouch app yako. Then baada ya kuingia katika app ya AdFly utaona hapa sehemu ambayo imeandikwa sehemu ya kuweka linki na sehemu ya kustreak. Utakachokifanya hapa kama nilivyokuelekeza, utaenda sasa kwenye sehemu ambayo una deal nayo. Kama nilivyokuambia, unaweza ukawa una deal na vichekesho, unaweza ukawa una deal na umbea, unaweza ukawa una deal na kitu chochote. Utaenda kukopi hiyo linki na then utaileta hapa katika AdFly na utai streak. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja katika hiyo sehemu ambayo tunataka tuipeleke hiyo linki. Utaenda, mfano unataka niende hapa Facebook. Unachukua link ya Facebook ya kitu chochote, ni kama mfano tutaangalia kitu gani tunaweza tukakichukua hapa. Kwa mfano nataka nichukue link ya hii hapa. Utakuja sehemu ya kucopy link, utacopy link yako hapo. Kama unaweza kuona link yako imeshakopiwa, so utaenda katika AdFly app. Utaingia katika AdFly app na then link utaipaste hapa, ile link yako. Kama unaweza kuiona na ipaste hapa. Baada ya kuwa nimeipaste na streak. Kustreak ni kunitengenezea linki ya hii AdFly. Kwa hiyo nitaicopy hapa hii link ya AdFly. Na vile vile unaweza wa kubadilisha hii link ikawa katika muonekano ambao wa kupendeza au kuifupisha hiyo link yako. Kuna app ambayo inaitwa Bitly. Katika mtiririko wa video zangu ipo video ambayo nimeelekeza jinsi ya kushorten link kupitia Bitly. So unaweza ukatembelea pale katika videos ambazo zimetangulia na utaona jinsi ya kubadilisha link ikawa kwenye mfumo wa Bitly na ikawa ina mvuto na ikawa fupi. So tutaenda sasa kuipaste hii link ambayo nimeshaicopy hapa kutoka AdFly na uone jinsi gani ina uwezo wa kuleta hizo traffic. Kwa nitaenda sehemu ambayo naweza nikapaste hii link. Sehemu ambayo nitaenda kupaste link yangu ni WhatsApp. Nitapaste WhatsApp na then tutaifanyia majaribio kuona ni jinsi gani inaweza ikakupeleka kwenye tangazo na baadaye kukupeleka katika hiyo sehemu ambayo linki imetoka. Yes, nitapaste hapa link yangu. Yes, link ni hii hapa ya katikati. Then nimeipaste kama unavyoweza kuona. Okay, tunaweza tukaitouch link yetu tuone inatupeleka wapi. Na kama unavyoweza kuona ita load link yako na itakuletea matangazo kadhaa na baadaye itakwambia uskip skip ad. Kwa ukiskip ad nadhani itakupeleka sehemu ambayo linki imetoka. Kwa baadaye kabisa ndio itakupeleka sehemu ambayo linki inazungumza. Kama unavyoweza kuona ile habari ndio hii hapa, ambayo ndo mwishoni baada ya zile ads kutokea na ile post ndo inatokea kama unavyoweza kuona. Hivi ndo jinsi gani watu wanatengeneza pesa kupitia AdFly kama nilivyoweza kukuelekeza mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Yes, hapa ndipo sehemu ambapo utakapokuwa unaona wewe dashboard yako ambayo itakuonyesha ni viewers wangapi ambao wameview hiyo link ambayo utakuwa umeiweka, na chini hapa ndipo sehemu ambapo utaona sasa earning yako ya mwezi ambao umefanya hiyo kazi yako. Na then kuna option zingine unaweza ukabonyeza hapa kwenye overview, utaona option mbalimbali na jinsi gani unaweza baadaye sasa utakapoweza kuseti ku withdraw pesa zako.
Kama unavyoweza kuona hiyo sehemu za withdraw pesa, na utaambiwa kiwango ambacho ukikitimiza una uwezo wa kupata zile option za withdraw pesa kama kuweka account ya benki na vitu vingine. So hizi ni njia ambazo unaweza sasa ukawa ukatengeneza pesa kupitia hii application ya AdFly. Ni application ambayo wengi sana wanatengeneza mkwanja endapo utakuwa committed na hiki kitu. Yes, mpaka wakati mwingine tena katika channel yako ya Big Talent TZ, usiache kusubscribe ili uendelee kupata hivi vitu kila inapoitwa leo. Naitwa Salum, unaweza kaniita Salu the Genius. Ciao.